Kwanza nimelipokea kwa hali ya kipekee sana, kwa sababu mtu yeyote anapofanikiwa lazima umpongeze. Sasa ninatokea kumpongeza zaidi kwa sababu ni mdogo wangu, mtu wangu wa karibu, na tunashare mambo mengi, tunashirikishana mambo mengi, lakini nikienda mbele zaidi tunasaidiana naye mambo mengi. Kwa hiyo mimi nampongeza sana na namwombea. Alianza na gari moja, leo amefikisha sio chini ya gari sita saba, afikisha hata 20. Namwombea kwa kweli afike mbali.
Mbali na magari ambayo ameingiza hivi sasa, magari ya kisasa, lakini pia ameweza kutoa misaada mbalimbali kama madirisha ya kanisa na michango kadhaa kadhaa. Wewe kama muumini wa kanisa hili, hii michango imekugusa kwa namna gani?
Hii michango imenigusa kwa namna ya kipekee sana kwa sababu amekuwa akitumika, achilia mbali leo, amekuwa akitumika kama chachu ya michango yetu hapa kanisani Katoliki Sirori Simba. Sasa tumekuwa tukishirikiana na mambo mengi, tulianza na viti, tukaenda shughuli za upakaji wa rangi, lakini sasa leo tuko kwenye swala la kuweka madirisha, kwa maana madirisha ya aluminium. Kwa hiyo mimi nimeguswa kwa kiasi cha pekee kwa sababu kwa hamasa yake inatupunguzia sisi viongozi wa kanisa ukubwa wa majukumu, lakini inaturahisishia maendeleo. Kwa hiyo mimi nimepokea kwa moyo wa hali ya juu sana kwamba namna gani kwa hamasa zake leo tumepata madirisha yasiyopungua 10 na kitu.
Yes.
Sio swala dogo, lakini fedha zingine zimepatikana sio chini ya 202,500 ambayo itaenda kusaidia kukamilisha mahitaji madogo madogo ndani ya kanisa letu Sirori Simba.
Nikupa nafasi ya mwisho kumshauri mdogo wako ama rafiki yako, utamshauri kitu gani?
Sawa. Cha kwanza, katika hali ya maisha yoyote ambacho hakihitajiki ni majivuno. Kwa hiyo aendelee kuwa mnyenyekevu, mpole, mpenda watu na zaidi sana awe msikivu pale anaposhauriwa jambo ambalo ndio kwa ustawi wa biashara yake apokee.
Nikushukuru sana.
Asante sana na kila la heri.
Asante.
Asante.